Wale wote ambao wametoka nje ya eneo hili na wanamiliki mashamba hapa, maelekezo yangu waje wajiandikishe kwako kuanzia kesho, waanze kujiandikisha kwako ili tuwafahamu, ili tuwatendee haki.
Sawa sawa.
Kwa sababu nyie ni wawekezaji, sio wakulima.
Ndivyo tulivyo.
Na lazima zile sheria za uwekezaji zile tuzizingatie kwenu. Kwa hiyo lazima mkaripoti kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, weka utaratibu, wekeni dawati la wawekezaji, hawa wote wajiandikishe. Mimi naunda timu itakayokuja kupekua juu ya hili jambo ambalo liko mbele yenu. Kama na nyie mmo, mtakuwa sehemu tu, kwani tunapokwenda kuunda tume ile si tunatoa mapendekezo. Kama nyewe wa Dar es Salaam mko 20, tunasema tupeni mtu mmoja aingie hapo. Kama kuna watu wa Kilimanjaro tutaona ni sehemu kubwa ya wale wanaolalamika, tutaomba uwakilishi. Muwe na imani na ni hiki ninachokisema. Migogoro ya mipaka inakuja kusuluhishwa na hicho ambacho tunakiunda kesho kutwa. Waheshimiwa madiwani, tunakuja kupima miji hii miwili, Chemba na hii, ili tutambue mipaka halisi, kwa sababu katika kata ambazo, katika vijiji ambavyo vilishapimwa na vikapata matumizi bora ya ardhi miaka 10 imeshapita, imesha expire. Na kuisha kwa umri wa kijiji ni kwa sababu shughuli zimeongezeka na mabadiliko ya ardhi walioitenga imeanza kutumika vinginevyo. Hiyo timu ni timu huru kabisa ambayo itaongozwa na mtu wa sheria. Itakuja Kiteto, itakwenda Chemba. Twende hapo kwenye hilo WMA na maafisa ardhi ndani, wataalamu wote ndani, ofisi ya mkuu wa wilaya zote mbili, ofisi ya mkurugenzi, ofisi yangu ya ardhi ndio kipaumbele namba moja. Na waombeni wananchi, toeni ushirikiano ili wapite wawahoji, wapate maelezo ya kina. Na bado naendelea kumuonya mwenyekiti wa kijiji hiki kinachohusika huku asiende na jazba, wala wananchi wake msiende na jazba, tulieni. Tanzania Mama Samia inataka kila mtu aishi kwa furaha, sio naamka huku umekunja ngumi, huku na kisu, huku na lungu. Sasa mnaenda kupigana na nani? Kwa hiyo DC atahojiwa na hiyo timu, mwenyekiti wa halmashauri zote mbili watahojiwa, wabunge watahojiwa, madiwani watahojiwa. Nyie wazee katika kuunda hiyo timu mtakuwemo. Tutakuja tutaona majina ya wale ambao mnahisi watakuwa na uwakilishi mzuri kwenye timu hiyo.